Yes, bana, hii ni Dream TV. Asante pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii ambayo sasa hivi unaitazama. Huu uchambuzi ambao tunakuwekea hapa mezani kuhusiana na mchezo ambao umechezwa Simba Sports Club dhidi ya Fountain Gate ambao umechezwa katika uwanja wa KMC Complex pale na Simba kuweza kuibuka kwa ushindi wa goli 4, mchezo ambao kiukweli umekuwa na upande mzuri ama matokeo mazuri kwa upande wa Simba mara baada ya kushinda goli 4-0. Sasa niko na mchambuzi hapa ambaye atazungumzia namna ambavyo mchezo wa leo umeenda, naona pia ambavyo Jean Ahoua ameonyesha uwezo wake katika uwanja na kuibuka pia mchezaji bora katika mchezo huu ambao umechezwa siku ya leo. Mchambuzi, karibu sana, naomba utupe tathmini pia ya mchezo dhidi ya Simba pamoja na Fountain Gate.
Kiujumla ukitazama mchezo ambao umepigwa Simba na Fountain Gate ambao tumeshuhudia, mchezo huu umemalizika kwa Simba kushinda goli 4-0, ikiwa ni mechi ya pili hii kwa mlinda mlango Kamara anaondoka na clean sheet, lakini pia ikiwa na maana sasa Simba anakuwa ni timu ambayo imefunga magoli 7 katika mechi mbili, maanake mechi iliyopita walishinda goli 3, hii wameshinda 4. Na ukitazama hii leo Simba wamecheza katika kiwango cha hali ya juu, ikiwa na maana sasa tunaona kocha Fadlu anaendelea kupata muunganiko mzuri wa kikosi chake. Maana ukitizama mbali na magoli leo hii kufungwa na kina Edwin Balua ambaye alifunga goli la mapema, Steven Mukwala, Ahoua pamoja na Valentino Mashaka Mtanzania akifunga goli lake la pili, lakini pia licha ya kiwango kizuri kilichoonyeshwa na Ahoua, licha ya leo pia Steven Mukwala kufunga goli lake la kwanza akiwa amefungua dimba. Lakini kuna kitu ambacho kocha Fadlu anaendelea kunionyesha. Nilitizama kikosi chake ambacho alianza nacho. Ukitazama hii leo kipindi cha pili amefanya mabadiliko mengi sana, lakini ukitazama kipindi cha kwanza namna ambavyo alianza, ameanza tunasema na miamba. Maana ukiangalia kwenye namba 6 na namba 8 alikuwa na Deborah Fernandez na Mzamiru Yassin. Alafu ukiangalia 7 Balua, ukiangalia namba 9 kama kawaida ni Steve Mukwala, alafu 10 alikuwa ni Ahoua na 11 ni Awesu Awesu. Ukitazama namna ambavyo alikuwa na press mpira hadi goli la kwanza linakuja linapatikana ambalo lilifungwa na Edwin Balua, unakuja kuona kabisa mbinu ambayo kocha Fadlu anayo. Mpira unatoka nyuma, Awesu anachopu mpira mrefu, alafu beki wa timu ya Fountain Gate anafanya makosa. Edwin inakwenda kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua moja kwa moja naye anaangalia position aliyokaa Edwin Balua, anaachia mpira na Edwin Balua na uparaza unaenda upande wa kulia wa mlinda mlango wa Fountain Gate. Hiki ni kitendo ambacho tunasema ni kitendo ambacho wanacheza kama wako mazoezini. Maana ukiangalia namna ambavyo Simba wamefanya, hawajatengeneza pressure kubwa sana, yani wame relax. Wameingia ndani ya 18, Jean Charles Ahoua kakimbilia mpira, kaunasa, kasimama vizuri, kanyanyua macho yake, kamuona Edwin Balua ashaji position, kaweka. Ikiwa na maana pia Edwin Balua naye ashaelewa kwamba Jean Charles Ahoua anapokuwa na mpira unatakiwa ukae wapi. Ikiwa na maana Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye ukitazama kule alikotoka alikuwa na magoli takriban 12, lakini pia alikuwa na assist zaidi ya 9 na ndio alikuwa MVP. Umeona hapo? Kwa hiyo ukitizama kwa msimu huu ana uwezo wa kufanya makubwa zaidi. Maanake leo ametoa assist goli la kwanza, lakini sio assist moja, ametoa assist 2. Hajaishia hapo, amefunga goli pia. Umeona hapo? Kwa hiyo tukumbuke pia mechi iliyopita aliassist pia. Kwa hiyo ukitazama kwenye magoli 7 ambayo Simba ameyafunga, mtu kama Jean Charles Ahoua yeye kahusika kwenye goli 4. Ikiwa na maana huo ni ubora wa hali ya juu wa mchezaji. Na huyu Jean Charles Ahoua akizoea ligi vizuri, narudia tena, akizoea ligi vizuri, Jean Charles Ahoua tutakuja kumwimba sana ndani ya taifa la Tanzania. Umri unaruhusu, uwezo nao. Guu lake sana analotumia ni guu lake la kulia. Ikiwa na maana kama uwezo nao, nguvu zinaruhusu, umri unaruhusu, basi anahitaji tu mechi chache zaidi kuweza kuisoma Tanzania na akarudi kwenye piki ambayo wana Simba walikuwa wanaizoea, piki ambayo walikuwa wanawekwa na mtu kama Clatous Chama, kina Saido Ntibazonkiza na wachezaji wengine ambao wamesaidia Simba kuweza kuvuma. Tukiachana na hilo, angalia goli la pili. Kama mmefuatilia mechi vizuri kupitia mdhamini anayeonyesha michuano hii, ukiangalia goli la pili limetoka kwa lile tunasema ni striker refu kuliko goli ambalo semaji la Simba Ahmed Ally analisifia, anasema lafunga wa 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 wa. Kwa hiyo leo likaweka wa. Ukitizama Deborah Fernandez ni moja ya namba 6 ambayo leo ilikuwa anacheza namba 8 ikipokezana na namba 6 yeye na Mzamiru Yassin, yenye ubora wa hali ya juu. Ikiwa na maana Deborah Fernandez Simba wamelamba dume. Angalia namna ambavyo Deborah Fernandez anaupata mpira, ana draft anavyotaka, kama anacheza kete, anamwangalia mahali alipo Steven Mukwala, na Steven Mukwala anapata mpira moja kwa moja, alafu mambo anaweza kuweka mpira kambani. Ikiwa na maana kuweka mpira kambani kwa Steven Mukwala ni jambo la muda tu. Kwa hiyo kwa wale wana Simba walikuwa wanasema labda Steven Mukwala ni wamepata chezaji ambalo silo, basi niwaambie Steven Mukwala ni mchezaji hasa, maana mpira unaenda Haidin Balua, Shomari Kapombe ndo anatoa assist ya mwisho kabisa, Steven Mukwala anafunga goli. Tunaweza kusema ni goli jepesi, lakini ni goli ambalo kama mchezaji haupo makini pia unaweza usifunge. Unaweza usifunge. Ikiwa na maana linahitaji maamuzi ya haraka, maana alikuwa yeye pembeni kulia kwake, kushoto kwake wako mabeki ambao tayari walikuwa washamka, wamereact kwa ajili ya mpira, mlinda mlango alikuwa anatizama. Kwa hiyo ni kitendo cha kutuliza akili alafu na kuachia mpira kambani. Angesema yake njonjo, asingepiga direct pass moja kwa moja, tungesema mambo mengine. Wale mnaozungumza labda Shomari Kapombe ni mzee, nimeona kuna comment nyingi watu wanasema Shomari Kapombe mzee, kocha simchezeshi wala nini na nini. Niwaambie tu kocha ndio yuko mazoezini na wachezaji. Anajua namna gani ambavyo atawatumia. Shomari Kapombe ni mzuri sana kwenye kupandisha mashambulizi, lakini licha kwamba anapandisha mashambulizi, ni mzuri sana kwenye kuassist, lakini pia licha ni mzuri kwenye kuassist. Shomari Kapombe ni mzuri sana kuja ku back up. Ikiwa na maana ukiona Shomari Kapombe anapanda alafu anashindwa kurudi, jua beki zake nyuma zinazomback up au namba yake 11 au namba 7 ambayo anasaidiana nayo, basi imefanyaje? Imemlustisha. Lakini Shomari Kapombe ni mchezaji mzuri ambaye mwenye spidi, mwenye vipimo, lakini pia ndani ya Simba sasa hivi ana kinachomfanya mweke bench mtu kama Kijili. Kijili ana spidi, lakini Kijili bado mipira yake mingi haina ncha, ni mipira mfu. Kwa hiyo anahitaji kujifunza zaidi kwa Shomari Kapombe ambaye yeye ana uwezo sasa hivi Shomari Kapombe wa kuingia mpaka ndani ya 18. Ana uwezo Shomari Kapombe, ukimwachia nafasi kwenye mbavu ya pembeni na kwenye uwanja wako, aidha upande wa mashariki au upande wa magharibi, ana uwezo wa kukufanya chochote. Ana uwezo pia wa mashuti, ana uwezo wa kutengeneza chochote. Kumbuka huyu ndo mchezaji ambaye alitoa assist ya goli bora Afrika ambalo alifunga Pape Ousmane Sakho kwenye michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo msijisaulishe kwa hicho, kwa kuona ndani ya muda mchache Shomari kupungua hivi na hivi basi na kwenda hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vya namna hiyo. Lakini pia ni tuangalie ile goli alilofunga Jean Charles Ahoua. Ukiangalia Jean Charles Ahoua, zoezi linaanza kutengenezewa kwa captain Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Jean Charles Ahoua ndani ya akiwa na wachezaji takriban watatu ambao wote wamekwenda kumark, anatuliza akili yake, anawachambua, alafu anafunga goli. Sasa hiyo ni akili ya ajabu ya mchezaji, na hii ni kuonyesha Jean Charles Ahoua ni mchezaji ambaye atakuja kuimbwa mno na klabu ya Simba kwa sababu uwezo anao, nguvu anayo, akili anayo. Angalia goli la 4 la fungwa, Simba wanakamilisha ile tunaita 5G. Jean Charles Ahoua huyo huyo anamwangalia Valentine Mashaka. Valentine Mashaka mpira anaopiga alikuwa kama na mashaka mashaka, lakini ni mpira ambao moja kwa moja umeenda umeingia kambani na kafunga kwa goli lake la kushoto. Sasa ukitazama Simba hii ambayo tunaizungumzia ni Simba ambayo inaendelea kuimarika. Kwa kuna timu zitakuja kuimba kweli kweli, au zitakuja wanasema unazi wanasema oh, utakuja kuingia uwanjani labda za namna hiyo, lakini ni Simba ambayo inaendelea kuimarika sana. Lakini kocha Fadlu anachohitaji zaidi ni kuendelea kuimarisha kikosi hichi, kwa sababu bado tunasema first 11 halisi ya Simba bado hajaipata, na hii ni kwa sababu ya ushindani uliopo ndani ya klabu yake. Ushindani ni mkubwa sana, maana ukitazama benchi lililopo bado, ukitazama walioko first 11 bado, kwa unaona upinzani upo sana. Lakini pia Simba wanahitaji kufanyia mazoezi ile safu yao ya ulinzi. Ukiangalia kwa mfano Shomari Kapombe akipanda, Zimbwe Junior akipanda, katikati 5 na 4 wanabaki Hamza na Che Malone. Hiyo ninazungumzia sasa kwenye mechi ya Fountain Gate ambayo alicheza uwanja wa KMC pale Complex. Sasa ukitazama kubaki kwa Hamza na Che Malone moja kwa moja, wakati mwingine kwa sababu wakiona timu wanaishambulia sana, Simba wana relax. Unakuta nyuma beki wa mwisho yuko juu ya line ya katikati. Sasa hile ni hatari sana kwa timu ambayo ina mawinga wenye spidi. Maana ukiangalia mtu kama Che Malone hana spidi, Hamza hana spidi, Shomari Kapombe hana spidi, Zimbwe Junior hana spidi kihivyo. Kwa hiyo inaweza ikawa ni athari, na ndio maana ukiangalia dakika za jioni jioni Fountain Gate wamekosa kosa Simba kwa baadhi ya mashuti ambayo wamejaribu, lakini kwa namna ambavyo zile mashambulizi ya fast waliyofanya Simba wanakuta nyuma wanaachia mwanya, na hili ndio tatizo pia ambalo liliwakumba timu ya Young Africa walipocheza na Vita leo. Dakika za jioni goli linafungwa, lakini mpira ulipigwa lakini walikosea, mpira ukaenda pembeni lile. Ina maana kawaida yule mchezaji wa Vita leo wa Kenya angekuwa makini angefunga goli. Ikiwa na maana hawa mabeki wa timu, kocha Fadlu, lakini pia nimpe na kocha Gamondi, wanahitaji kuwashauri wachezaji wao kutodharau timu, kwa sababu sometimes timu zinawaona. Unajua Simba anaimarika, Yanga anaimarika, wanawaona. Na wao pia lazima watengeneze mbinu ya kuwafunga, kwa sababu haiwezekaniki Simba au Yanga muda wote wao wanawafunga. Kwa hiyo kuna kitu cha namna hiyo ambacho kinahitaji. Lakini kwa sababu makocha wote au upande wa Fadlu anajenga timu, hata kama ilivyo kwa Gamondi anajenga timu, basi lolote linaweza likatokea. Lakini yote kwa yote nikwambie, kama huipendi Simba hii, basi wewe utakuwa na jambo lako. Lakini Simba sasa hivi ameamka taratibu, anacheza mpira na ni mpira wenyewe, mpira mzuri, mpira bora kabisa, na anaendelea kujengeka taratibu taratibu taratibu. Yes, kwa hiyo imekaa namna hiyo.
Okay, bana, huu ni uchambuzi ambao umefanywa kina kuhusiana na mchezo wa leo ambao umechezwa katika uwanja wa KMC Complex, ambapo Simba ameweza kuibuka kwa ushindi wa goli 4-0 dhidi ya Fountain Gate, ambao mchezo umeshamalizika na tayari tumeweza kuona namna ambavyo mambo yanazidi kuendelea katika mitandao. Nikusihi tuendelea kusubscribe Dream Online TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo. Usiache pia kunifuatilia pale Instagram, natumia logo ya mtaa.